Uhali gani na karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Yes, leo ni Mei 16, 2020, sawa kabisa na Ramadhani 23 mwaka 1441 Hijria. Karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani ambapo hii leo tuna mengi ambayo tumekuandalia, na mada ya leo tunaangazia michezo na ajira rasmi katika taasisi. Itakwenda kuwasikiliza wanufaika wa ambao wamenufaika na michezo na kupata ajira kwenye taasisi mbali mbali. Mbali na hao, lakini pia hapa studio tuko na wachambuzi wetu. Niko na Rashid Khamis ndugu yangu huyu pamoja na Jesse Mukami. Rashid Khamis, mambo vipi?
Bana shwari, nashukuru Mungu.
Mambo naenda eh?
Alhamdulillah.
Unajua ukiwa muhuni muhuni alafu mjanja mjanja na huna hela unaitwa Chidi au Chidide.
Kweli eh?
Kwa hiyo ni Chidi Hamisi.
Haiwezekani. Hapana.
Rashidi lazima uwe mtu fulani mwenye hadhi kubwa hivi.
Eh, naam, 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 naam.
Kwa hiyo ni Chidi.
Eh, ndo kama mimi. Haiwezekani.
Kubali tu Chidi hapo tumalize ile swala.
Haiwezekani kwa sababu gari unaendesha yeye tofauti na yangu.
Jesse, mambo vipi bwana?
Shwari kabisa.
Kwema eh? Long time eh?
Namshukuru Mungu bwana, ni kipindi hatimaye tunamshukuru Mungu tumerejea bwana.
Hatimaye eh? Vizuri. Bana, taarifa kubwa hii leo ni kurejea kwa ligi ya Bundesliga ambapo mashabiki ulimwenguni pamoja na Ujerumani hii leo wameweza kushuhudia ujio wa mara nyingine tena wa ligi ya nchi hiyo. Wakati wa michezo hiyo, tahadhari kubwa imechukuliwa wakati ambapo ligi ya Ujerumani Bundesliga iliporejea hii leo. Michezo sita imechezwa katika viwanja tofauti. Wakati wa kuwasili kwa timu za Borussia Dortmund na Schalke 04 ziliwasili kwa tahadhari na ulinzi mkubwa, huku mashabiki wakiwa nje ya uwanja wa Iduna Park ambao kwa kawaida una uwezo wa kuchukua mashabiki 81,000. Baadhi ya matokeo ya michezo iliyochezwa leo katika ligi ya Bundesliga: Augsburg ikifunga Wolfsburg, Wolfsburg ikifungwa na Wolfsburg goli 2-1, Dortmund ikifanya vibaya Schalke 04 kwa kuwafunga magoli 4-0, Dusseldorf wakitoka sare ya bila bila na Paderborn, wakati Hoffenheim wakifungwa mabao 3-0 na Hertha Berlin. RB Leipzig wakitoka sare na Freiburg. Hayo ndio matokeo ya mechi za leo kunako ligi ya Ujerumani Bundesliga. Jesse Mukami, Bundesliga back in action. Meshuhudia mechi nzuri kweli kweli, mechi bora. Schalke 04 akifanya vibaya na mtani wake Dortmund goli 4-0. Tulikuwa tunaangalia mechi tukawa nasema da, hii kasi ambayo Schalke 04 waliokuwa nayo, kama vile wiki iliyopita walicheza mechi, wiki nyingine moja walicheza mechi, yani si kama ni watu ambao walipumzika tangu mwezi Machi.
Na ni kweli kabisa, na unaweza ukawapa sifa kidogo the preparation, hiyo maandalizi waliokuwa nayo, na it seems basi whether maelekezo yalikuwa na wanayopewa kwenye zile regiment za kufanya mazoezi wenyewe nyumbani, at least inaonekana watu
Walifuata.
walizifuata kwa by the time wanarudishwa kwenye mazoezi, albeit ndio kwenye mazingira ambayo kidogo ni tofauti, ambao unaona haikuathiri Dortmund sana, sababu maana yake hamuhusiki kwenye mazoezi kama kufanya na wenzako kwa wingi. Umeona mfanyi kama sijui wachezaji 11 22, kuna nini wanasemaje restrictions kwenye amount of contact mtu mnakuwa nayo. Yet kwa Dortmund ikaonekana kama team haikupumzika kabisa, sababu ulikuwa unaona connections zipo every time wakipokea mpira, channels zote wanazofungua, miunganiko na ideas kwamba ile kusomana wachezaji mwenzake anapofungua, timing ya passes, rhythm ilikuwepo. Kwa Schalke on the other hand, kwa Schalke kidogo ndo ulikuwa unaona inaonekana kama hichi kipindi kimewaathiri zaidi, na Lucien Favre na vijana wake wakaamua kuwasulubu ipasavyo kwenye mchezo huu. Lakini honestly tulikuwa tunahofia ujue impact ya mashabiki itakuwaje kutokuwepo, lakini ulikuwa unafurahia tu, just thank God football imerudi, na at least kwa the performance ya Dortmund walivyokuwa wanacheza ulikuwa unaona kumbe tutaweza kuenjoy still bila mashabiki, mpira bado ni it's a great entertainment.
Yeah, imechezwa.
Na
Na hicho ndicho ambacho nilipanga kumuuliza Rashid Khamisi. Tumeona masharti mengi yamefanyika leo, lakini mwisho wa siku mechi imechezwa. Kuna kilichopungua kwa kutokuwa na mashabiki uwanjani?
Football ni package ambayo huwa Haiwezi kukamilika kama kuna baadhi ya vitu vinamisi, sio?
Ndio.
Unapozungumzia mpira wa miguu unazungumzia uwepo wa watu kamilifu katika stadium.
Yeah.
Maana yake kuwe kuna wachezaji, kuwe kuna regulation na kuwe kuna washabiki.
Yep.
Hiyo ni package ya football. Inapo miss maana yake kuna vitu vinakuwa vimepungua kwenye ile package.
Ndio.
Hauwezi kuita sio football per se, lakini unaita ni radha ya mpira ambayo imemiss kitu fulani, sio? Mshabiki, kuna kauli inazungumzwa kwamba imekuwa maarufu kwamba mshabiki ni mchezaji wa 12.
Ndio.
Lakini anakuwaje mchezaji wa 12? Mchezaji anapofanya mazoezi peke yake, anapofanya mazoezi na timu, mwalimu anapokuja ku practice mbinu tofauti tofauti, lakini ndani yake kuna hisia za makelele, kuna hisia zinazomshawishi kuweza kutekeleza yale mengi anayoyatekeleza, sio? Kwa hiyo unaweza kuona kuna kitu kubwa kimemiss.
Nikukatisha kidogo hapo Rashidi, unaona mabasi mawili
Mabasi mawili
Yeah.
yanaingia ya Borussia Dortmund na mwanzoni tumeona ya Schalke 04.
ya Schalke,
Ni moja ya masharti kwamba timu itafanya arrival kwa mabasi mawili.
kwamba actually nadhani walikuwa ile kupendekeza kwamba staff na wachezaji watengane kusio kuna mbanano kwenye the transport, mbona unaona ni magari mawili.
Banano.
Kwa hiyo again kwamba kukiwa, wanasema ukiwa out of action, yani kama haupo kwenye ile kugombania mpira, mna observe sheria za social distancing.
Yes.
Ehe, ndio maana kwenye kama mkifunga goli, ingawa kuna kwenye mechi ya nini Hertha Berlin na ni Hoffenheim nadhani, kama no, Wolfsburg na Hoffenheim, lakini kwenye mechi ya Hertha Berlin kuna mchezaji alijisahau pale, Boyata, mchezaji wa Man City, akaenda akambusu mchezaji mwenzake kwenye alivyofunga goli, lakini kwamba nje ya kugombania mpira mna observe kwa mtu akifunga msikumbatiane, labda hivyo. Kwa hiyo wao wameamua kufanya hivyo kwamba kwenye arrival staff na wachezaji wapeane umbali moja na mabasi mawili.
Lakini unajua katika hili Jesse ameeleza vizuri.
Kwa hiyo tahadhari,
Dunia nzima unapozungumza Bundesliga unazungumza moja kati ya ligi kubwa duniani, na watu wengi walikuwa wanataka kujaribu kuangalia ni kiasi gani Wajerumani
Ndio. Watafanikiwa.
watateki hizo some action, nini kinaenda kufanyika kwenye Bundesliga, sio? Ili kuweza kuangalia kama kuna vitu vya kwenda kuiga kwenye baadhi ya ligi ambazo hazijaanza na kuona yes, moja ya kitu ambacho kimeonekana tofauti ni hiki kwamba angalia basi la wachezaji, basi la watu ambao wanafanya activities kwenye dressing room na watu wengine, yani kuna utengano. Lakini sio hivyo tu, kuna precaution nyingi zimechukuliwa. Ukiangalia mipira ile ambayo imetumika, ikitoka watu wana sanitizer ile, umeona half time ile watu wamekwenda, yes, umeelewa?
ukipigwa sabu unavalishwa barakoa,
Yeah.
Umeona hizo ni moja kati ya security ambazo zimechukuliwa kufanya ule mchezo kuwa tayari.
Ndio.
Sio tu Tanzania tulikuwa tunategemea kuona Bundesliga inarudi vipi, lakini dunia nzima ya watu wanaopenda football,
Dunia nzima. Yani watu walitoa chambo Bundesliga kuona wataweza.
yes, kuona wanafanyaje na inawezekana hii hatua, yes.
Hii ni distance ambayo watu walioingia uwanjani wanapaswa kukaa.
Yes, kwa watu ambao wanaruhusiwa kuingia.
wanaruhusiwa
Kwa hiyo utaweza kuona ni vitu vingi, yani kuanza kwa Bundesliga leo kunatoa channel kwa UEFA, kwa FIFA kuweza kuangalia sasa security iliyochukuliwa leo na Bundesliga itafaa ama haitafaa ili kuweza kutoa
Yep. Lakini nje mashabiki walionekana pale wametanda tanda.
wachache. The police ndio maana walikuwepo pale. Ujue kila sehemu utakapoenda bwana, kuna wale ambao ni kama sio utaita machizi wapo yani. Kwa hiyo lazima ukisema eti utegemee kwa hiari yao kwamba hawatasogea, hapana.
machezi mpira.
Ndio maana force ilikuwa just kuhakikisha hakuna mtu ana breach.
Haiwezekani.
Lakini kuna point moja ambayo nataka kusema kwenye swali lilomuuliza Rashid. Kuna uje kwenye ile kwamba miezi miwili, almost miwili mpaka kuelekea miezi miwili na kuelekea mitatu, kuna kiwango umemiss, mtu ana miss sana, whether ni football au ndo that activity, but this time ni football, to the point kwamba unasema tu Bwana, kutakuwa mna mashabiki.
Miezi miwili tangu mwezi March. Football itself.
Potelea mbali, I'm just glad to be back to yani ile furaha tu ya kucheza.
Acha tucheze tu.
Ndio maana unaona intensity ile, na hata sio wenyewe tu kuona hausikii ile hey, hauna ile, lakini ile kasi ya mpira unakuta unafurahia tu, yani unakuwa engaged yani.
Na nakumbuka tulikuwa tunaangalia pale tumemute sauti, lakini hatukuhisi kama tuna miss kitu.
Kitu, yeah, exactly.
Tulichokuwa tunaangalia tu zile counter attack zinapigwa, chenga zinapigwa, tunahisi kuenjoy.
Kasi na unaona intensity ipo, yani ile kwamba watu wanacheza kwa kudhamiria na kabisa mtu anaona nia ya kushinda, ambayo tuko nafikiria labda sometimes mashabiki wakiwepo wasipokuwepo kama ile inapotea, lakini again kwa kiwango ambacho tumemiss mpira na hao wachezaji wenyewe I'm sure hii ni kwamba bwana tumepata nafasi ya kucheza, tutacheza, tucheze mpira. Ndio maana unaona kinachoendelea, kilichofanyika leo.
Rashidi, ni kwa namna gani sasa Bundesliga tuseme wamefaulu hii leo, inaweza ikafungua mianya kwa ligi nyingine ambazo walikuwa na wenyewe wanasuasua, si tuanze tusianze. Ni kwa namna gani Bundesliga imeanza leo, imecheza leo na kwa mafanikio makubwa, masharti yote yameweza kutekelezwa. Ni kwa namna gani nchi nyingine sasa zinaweza zikawa motivated kurejesha ligi?
Kitu cha kwanza cha kuzingatia ni mazingira ya nchi husika. Hilo ni jambo la msingi. Inawezekana leo Ujerumani umefanikiwa, lakini kuna nchi zingine bado zinaendelea kustruggle namna ya kuweza kujilinda na COVID, sio? Kitu kikubwa ambacho nchi nyingi zitakuwa zimejifunza kutoka hapa ni kuangalia namna ambavyo Bundesliga wamefanikiwa kuweza kutengeneza uzio wa watu kuto kuingia na wachezaji wenyewe kuwa katika eneo salama. Ndio maana nikwambia ukiangalia namna ambavyo wamechukua action ya teams zinavyoingia, action ya mpira, namna ambavyo unatumika, action ya tatu, mazingira ya mpira wenyewe unavyochezwa. Maana yake kuna nchi ambazo tayari zimekuwa karibu na kutaka kurejea katika ligi zao, maana yake tayari kuna vitu wanaviona. Maana yake kuna kitu ambacho wanaweza wakaongeza kutoka katika kile ambacho wamekiona leo Ujerumani, ama wakasema tufanye kama walivyofanya Ujerumani. Kwa hiyo hii ni dalili ya kuzionyesha serikali nyingi ambazo zimekuwa zinachukua majukumu ya kutoa tamko kwamba michezo iendelee ama isiendelee, kwa maana ya kuitazama Bundesliga na serikali ya Ujerumani kwa ujumla na kuweza kutoa go ahead kwa namna ambavyo kama watakuwa wamevutiwa na ligi ya Ujerumani kwa namna leo ambavyo imeanza.
Lakini na unajua
Kwa ufupi, Jesse, tukihama kwenye mada hii, Bundesliga leo imetazamwa dunia nzima. Wamefanikiwa?
so far mpaka sasa hivi utasema wamefanikiwa kwa siku ya leo. Wamefanikiwa sana, na again wamekuja kuziba pengo la lililokuwepo la kiu ya competitive action, yani ile mpira wa kiushindani. Lakini tutasema wamefanikiwa kikamilifu mzunguko huu upite, raundi ijayo ifike, afu usisikie kuna kesi ya corona, kwa sababu wamesema hapo inaonekana ipo, yani ligi nzima ipo kesi moja au mbili away ya kwa mbali kwanza kufanya tena oho, tusimamishe tusimamishe vitu vya namna hivyo.
Tusimamishe.
Kwa hiyo kama tukimaliza hii round vizuri, wakimaliza hii round vizuri, mzunguko wa 26 nadhani, wakimaliza vizuri hakuna kesi, utasema wamefanikiwa kabisa.
Lakini nilimsikia rais wa ligi ya Bundesliga anasema mchezaji akikutikana na COVID anachukuliwa kama ni majeraha mengine tu. Kwa hiyo anakaa nje kwa muda wa wiki 2 wakati ligi inaendelea.
Yeah, point being nini nachosema? Ndio unaweza kufanikiwa. Anaweza akapatikana hivyo. Tatizo ni kwamba mashaka. So unajua issue ni mashaka kwamba je, is this right?
Ndio mashaka.
Na then kama tunavyoongelea kuhusu nchi nyingine kuja kuhusika na kuboro na kuazima plan ya action waliokuwa nayo Bundesliga. Je, itashawishi kama mtu akipata kiathirika? Kwa mtu kama akimaliza asipoathirika, it becomes easy. Na kama je huyo asije kwa kuna zile nini zile kwa reinfection, kupata reinfections nyingi, yani mtu tukasikia wachezaji labda watano, kwa sababu mtu mmoja unaweza ukasema so mbaya, ikifika kwenye watatu, wanne, watano, issue inakuwa. Kwa tunaomba Mungu kwamba hii wiki ipite usisikie kesi yoyote, then mtu itajenga imani kabisa kwamba hii plan inawezekana.
Inawezekana.
Kwa from there hapo mambo mengine yanaweza kuendelea.
Na kurejea kwa Bundesliga inawachongea ligi nyingine. Leo nimemwona rais wa UEFA Alexander Ceferin anasema zile timu ambazo nchi ambazo zimepostpone ligi zao bila mshindi itawalazimu kuja kwenye UEFA msimu ujao waanze kwenye playoff Yaani badala ya kuingia moja kwa moja kwenye group stage wataanzia kwenye playoff. Wakati Ujerumani wakifanikiwa namna hiyo kurejesha ligi yao kwa maana ya Bundesliga, mkuu wa mkoa wa Mara ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya timu ya Biashara amefurahishwa na kauli ya Rais Dr. John Magufuli ya kutaka kurejea ligi kuu Tanzania bara, na akisema maamuzi hayo ni maamuzi ya kishujaa. Malima amesema katika michezo 9 iliyobaki kwa timu ya Biashara, michezo 6 itakuwa katika uwanja wao wa nyumbani na hivyo wana uhakika timu yao itafanya vizuri.
Biashara United tuko kwenye nafasi mzuri mno mwaka huu, na malengo yetu ni kuwa kwenye tano bora. Kwa hiyo mimi natamani watu wote waje hapa, kwa sababu najua na mimi nina mechi, katika mechi 9 zimebaki, 6 za nyumbani. Katika mechi 9 zilizobaki, mimi mechi zangu 6 ni mechi za nyumbani. Na kwa hiyo ukiniuliza mimi mgeni unanionea, kwa sababu tatoa kauli itakayokuwa na misingi ya uchoyo, itakuwa na ya ubinafsi. Mimi nataka hiyo ligi ianze, kwa sababu najua kwanza wanakuja timu na wote hao hizo 6 wote nitawapangusa. Ziko mechi hapo, kuna jamaa zangu wale wa Jangwani wanakuja nao watapigwa. Kuna jamaa zangu wa Azam Bakhresa, rafiki zangu, lakini nao watapangusa, yani hawatoki hapo. Unajua sisi tumejenga uwanja wa Karume hapa mkoa wa Musoma, mkoa kama Camp Nou ya Barcelona. Watafungwa huko nje nje, lakini ukienda kwao Barcelona mziki ni mkubwa sana. Sasa na sisi ndio tulivyo hapa Biashara. Mimi nimeipokea vizuri sana kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba ligi tunaangalia mazingira ambayo, mazingira gani ligi inaweza ikaendelea bila kuleta tafarani katika mapambano haya dhidi ya corona. Lakini unajua generally Mgendi, rais wetu anaonewa wivu huko nchi za nje kwa sababu ya hilo msimamo ambao Tanzania tumechukua. Unajua kuna wenzetu wengine wenzetu hao walichukua kitu hiki kinaitwa lockdown, maana yake unaifunga nchi, kila mtu unamfungia ndani na nini. Mimi niuliza hivi, unafanyaje lockdown kwenye watu ambao msingi wao asilimia kubwa uchumi wao ni maisha ya siku hadi siku? Twende tukaangalie namna ambavyo ligi inaweza ikaendelea na haya mambo ya tahadhari na kinga yote yakawa yamezingatiwa, ili ligi hiyo isiwe ni sehemu ya kuchangia zaidi kwa kuongezeka maambukizi ya corona. It can be done.
Adam Malima huyo mwenyekiti wa bodi wa timu ya Biashara ya Mara anasema, unajua Malima na biashara yake akiifunga Yanga anapata furaha mbili. Sielewa?
Ndio.
Furaha ya kwanza ni biashara kuifunga, na furaha ya pili yeye ni Simba, kwa hiyo anafurahia Yanga kufungwa. Kwa hiyo anasema mechi 6 zilizobaki nyumbani zote wana uhakika wa kufanya vizuri.
Ni jambo la furaha, lakini unajua anachokizungumza Malima ni anatamani ligi iendelee kwenye utamaduni wa zamani.
Ndio.
Na sisi kama Tanzania tunachojifunza kutoka kwenye mataifa makubwa ni kuangalia wanaporejesha ligi zao wanachukua tahadhari gani dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Inawezekana sisi tukajifunza kupitia kile ambacho wanakifanya ligi kubwa, sio?
Ndio.
Kwa hiyo possibility ya namna ambavyo Malima anafikiri ligi inaweza kurejea na TFF na serikali yetu tukufu wanaweza wakatafakari tofauti na namna ambavyo Malima anafikiri, sio? Kwa hiyo vyote vinawezekana. Sisi sote tunaamini anavyofikiri Malima na tunatamani ligi tuone narudi hivyo. Lakini tunarudi kwenye misingi gani, sio?
Ndio.
Tukiamini kwamba Dar es Salaam ni mji ambao umejitosheleza kwenye vitu vingi. Je, serikali ya mkoa wa Mara ina uwezo wa kutengeneza security ambayo mkoa wa Dar es Salaam unaweza kufanya kwenye viwanja vya mpira, sio? Na kuwashawishi TFF kwamba bana, sisi tuko sawa sawa, tumejiandaa 1 2 3. Inawezekana anachokizungumza akawa ametengeneza hoja kwa TFF kwamba hebu tumeni mapendekezo mikoa yote ambayo unachezwa mpira ni kwa namna gani mnaweza kujilinda na COVID-19. Unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ukajikuta wanajaribu kutengeneza kitu na kutokana na mafunzo ya ligi ambazo tunaziona ni ligi kubwa imeanza kurejea kama Ujerumani, kwa hiyo tunategemea kuona EPL, tunaweza kutegemea La Liga, alafu tunaangalia okay, Sisi nafasi yetu ni ipi Tanzania dhidi ya huu ugonjwa, sio? Kwa hiyo analozungumza ni jambo jema, lakini TFF na serikali wao ndio wanajua zaidi.
Sawa. Kwa ufupi, Jesse, Biashara wamekuwa bora sana wakiwa nyumbani kwao.
Yeah, mechi nne nadhani za mwisho wameshinda. Wameshinda wakiwa nyumbani. Kwa hiyo namuelewa ile confidence alionayo. Nadhani kwenye ligi ni mechi 6 za mwisho kama sijakosea, ambaye hajafungwa.
Yeah.
2 ameshinda ambazo zilikuwa nyumbani. Katika hizo 6, 4 akiwa ugenini hajafungwa kama sijakosea kwenye ligi lakini. Kwa hiyo that confidence haijatokea bure.
Kwenye ligi.
Yaani hana huo ujasiri wa kuongea kwamba nyumbani mechi hizo 6 tutashinda bure. Kwa hiyo whether sasa watashinda ni issue nyingine. Sasa tumeshasema kwamba hii corona ni wanasemaje, hatuna reference, hatujawahi kuwa na kipindi cha nyuma kwamba mpira umesimama katikati ya msimu hivi alafu tukaona kwamba timu gani zinakuwa na kawaida ya kurudi zikafanya vizuri. Kwa hiyo you cannot be sure kwamba Biashara anaweza kawa ndio hiyo, isije kawa ndio akaja kwa kama mtu kama Schalke kilichotokea leo akatepeta ndio.
Akatepeta. Haya, kutoka Musoma Mara, hebu twenzetu kule Babati ambapo baadhi ya wadau wa soka wilayani Babati mkoani Manyara wameelezea hisia zao juu ya kusimama kwa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo wanasema ni muda mrefu wamekosa burudani ya kandanda, hali inayowapa upweke. Wadau hao wamesema kutokana na kusimama kwa ligi hiyo kumewaondolea furaha na utani wa jadi waliozoea kutaniana wakati wakitazama soka, huku wakieleza matumaini yao ya kurejea kwa ligi hivi punde.
Kwa kweli tunamisi vitu vingi sana kwenye ligi, hususani zile shamsham, na nikiwa kama mpenzi wa mpira kuna vitu vingi sana vimisi. Ukiangalia kwamba hata timu yetu ya Young Africans kwa tunapenda kuiona, napenda kuona baadhi ya wachezaji. Kuna wachezaji ambao waliingia kwa muda mfupi wakawa wameshaamshaamsha, lakini sasa ikatokea tena hii tatizo la corona.
Hatuna furaha tena sasa hivi. Tushazoea sisi kama wana michezo, tushazoea michezo. Kwa tunaangalia mipira Jumamosi, Ijumaa, kwa mfano ligi inapokuwa inaendelea, ilikuwa kwetu ni furaha kutaniana wapenzi wa Yanga na Simba. Sasa hivi ile furaha imepotea, lakini kwa tamko la Rais tuna imani kwamba ligi ikirudi, furaha za wapenzi wa soka zitakuwa ziko pale pale.
Nimemisi kuona na timu zingine zilivyokuwa zinaleta upinzani kwenye ligi kuu kama vile Azam, Yanga pia. Kuna timu kama vile EFC ile ya nani Kinondoni, unaona. Kwa hiyo tumemisi kwa ujumla.
Watu wa Manyara hao wakielezea kumisi kwao ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Na sasa twenzetu tukapate break. Tukirejea moja kwa moja tunaingia kwenye mada yetu ya leo ambapo tunaangalia michezo na ajira rasmi katika taasisi. Na nikwambie tu kwamba nawe pia unaweza kuchangia mada hii kupitia mtandao wetu wa kijamii wa Facebook Azam TV pamoja na Instagram account yetu ya Azam Sports 2. Yes, tumerejea tena. Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ally, niko na Rashid Khamis ama Chidi pamoja na Jesse Mukami. Tunaingia moja kwa moja kwenye mada ya leo. Tunaangazia michezo na ajira rasmi katika taasisi. Na kuanza mada yetu ya leo moja kwa moja, tuanze kwa kuzungumza na mchezaji wa Tanzania Prison Salum Kimenya. Salum Kimenya, tuambie, wewe ni mchezaji lakini pia ni mwajiriwa wa jeshi la magereza. Hebu tuambie, ulianza kuitumikia magereza alafu ndio ukapata ajira ama mpira ndio ulikufanya uweze kupata ajira magereza? Tuanze na hapo.
Nilikuja bado sijaajiriwa,
Ndio.
ila baada ya kuingia kwenye timu na kufanyia usajili na timu, baada ya muda kadhaa kuonekana kwamba naweza wakanitumia kwa miaka mingine mbele na nguvu, wakanipa ajira kutokana na mambo yangu kuwa naruhusu. Kwa hiyo niliajiriwa baada ya kuingia kwenye mpira.
Okay. Kwa hiyo mpira ndio ambao ulikupelekea kupata ajira magereza.
Yes, mpira kipaji changu ndio kilipelekea mimi nikapewa ajira ya kudumu magereza.
Sawa, hongera sana. Ikatokea klabu yoyote kubwa ama klabu yoyote ikaweka dau nono la kutaka kukusajili, uko tayari kuvunja mkataba wako na jeshi la magereza kwenda kucheza mpira moja kwa moja?
Asante. Maisha ni, unajua sisi ni vijana tunatafuta maisha. Hata huku nilikuja kwa sababu ya maisha.
Ndio. Ni kweli.
Huwezi kukataa kama umefikia makubaliano mazuri na timu ambayo inataka ikupe labda kile kizuri kutoka ulipokuwa. Fikiri kama kuna mtu anaweza kukataa. Hizo ofa mimi unazoniambia nishazipata sana, karibu mara tatu mara nne. Lakini kutokana na ofa ambazo nilikuwa naletewa hazikuwa kwenye kiwango kizuri ambacho niliona bora niendelee kuwepo hapa prison, kwa sababu na nimeajiriwa alafu na maisha ya uhakika nasema, kwa sababu kuna kitu kuisha, nguvu kitu kuisha, nguvu huwezi kuwa nayo moja kwa moja, nguvu kitu cha kuisha.
Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo nilikuwa naangalia na balance na napotaka kwenda ni salama, nikawa naona kwamba ni bora nibaki, kwa sababu naona ni salama, japo ukipata kile kikubwa unapata cha kawaida, lakini cha uhakika zaidi. Kwa hiyo nikajikuta naona ni bora niachane na zile ofa ambazo zilikuwa zinakuja kwa kiwango cha kawaida, japo huwezi ukipata ofa nzuri huwezi kuikataa ofa nzuri.
Okay.
Mimi kwa nini nibaki? Mimi kijana tafuta maisha.
Kwa hiyo tuseme nini? Uoga ulikufanya ushindwe kwenda kwenye kutafuta changamoto sehemu nyingine, ama mzigo ulikuwa mdogo ndio maana ukaona bora nibaki zangu magereza hapa ni ile maisha?
Mzigo ulikuwa ni yani biashara nazo, unajua mpira wa Tanzania ni lazima utumie akili sana, yani usikurupuke tu. Na wengi natamani hata siku moja timu zote zinazoshiriki ligi kuu zingekuwa timu za taasisi labda, na wewe siku moja ungekuwa wachezaji wengi walikuwa wanacheza kwenye timu za taasisi, walikuwa wanajua faida ya kucheza timu za taasisi na timu ambazo sio za taasisi. Unaona? Kwa hiyo ukishaingia huku ndo unaviona kuna mazuri, yapo mabaya, lakini mazuri ni mengi zaidi, kwa sababu naamini unakuwa na uhakika na maisha yako.
Ndio.
Kwa hiyo niliona kabisa kwamba hata kinachopewa ni kidogo, kwa hiyo sioni faida ya kuacha kwenye kazi yangu ya kudumu, kuharibu kazi yangu kwa ajili ya faida ya kwenda kwa miaka miwili ambapo kesho yangu nakuwa sijui. Kwa ndio kilichonifanya mimi nikaendelea kuendelea kuwepo Tanzania tu.
Umesema unatamani Tanzania timu zote zingekuwa za taasisi na umesema wachezaji walau wangepata kufahamu faida za kuwa kwenye timu ya taasisi. Hebu kidogo tu tuibie siri Salum Kimenya, kuna utamu gani huko kwenye taasisi?
Nachomaanisha ni kwamba unapokuwa kwenye timu, kwenye ajira ya kudumu, unacheza mpira ukiwa umeajiriwa, ni kwamba unacheza bila pressure kubwa. Kwa hiyo unacheza katika hali ya kujiamini na kuwa na uhakika na maisha yako ya kesho na kuendelea, kwa sababu leo mimi Salum Kimenya nimeumia, nimevunjika mguu, ina maana naendelea kuingiza mshahara wangu kama kawaida na maisha yangu yanaendelea.
Ndio. Ndio.
Unajua, ukiwa kijana, wakati tunacheza mpira kama hivi, tuna nguvu, hatujui kesho yake, tunaamini kila siku kitu, maisha yetu yanaendelea kuwepo kila siku na nguvu. Tunasahau kwamba kesho na kesho kutwa muda wetu utafika kikomo, unaona. Lakini mwisho wa siku unapojikuta kwamba nguvu zimeisha na ulikuwa unacheza kwenye kiwango kikubwa na ukufanya kitu, umejenga nyumba tukatae, lakini ukifanya kitu nyumba haiwezi kuwa na kuingizia hela ya maisha yako ya baadaye. Lakini kama kwa kwenye ajira ya kudumu, nguvu inaisha, na mpira ni mchezo wa muda tu.
Ni kweli.
Kwa hiyo bila kuijua kesho yako, unaweza ukuwa umeajiriwa ukajipanga na maisha ya ule muda ambao umemaliza mpira, ukajipanga tena kuendeleza na maisha mengine. Kwa hiyo natamani watu wengi wangekuwa kwenye taasisi, hata wanapomaliza mpira wao wanakuwa hapo katika ajira za kudumu kwenye lika fulani za miaka 37, 38, 40, miaka ile wanakuwa wanarudi kwenye kazi zao za kudumu, wanakuwa wanajipanga na mambo mengine na maisha mengine, kuliko kwenye miaka miwili ya kuajiriwa ya mkataba. Ndio utalipwa milioni 3, milioni 2, lakini ukiwa na nguvu, ukiwa nguvu hauna muda huo au umeishiwa, kiwango kimeshuka, tunasema viwango, lugha ya kimpira, kiwango kinaposhuka na uthamani wako unajua pale unakuwa umeisha, hata ukiumia. Na mifano inaonekana kwa watu wengi sana, na naamini unaona, kuliko ukiwa kwenye timu zetu za taasisi.
Ni kweli, ni kweli. Sawa. Ni shilingi ngapi inaweza kumng'oa Salum Kimenya Tanzania Prisons kwenda kwenye timu za kawaida hizi za kiraia?
Salum Kimenya siwezi kupanga eti leo bei Hapa sababu kwamba nataka labda milioni mia ngapi milioni mia ngapi, hapana. Lakini mimi nitaangalia maslahi ambayo yanaweza kusema kwamba leo nipo huku nimeajiriwa kwenye huduma yangu ya moja kwa moja. Kwa hiyo maisha yangu nayaangalia sehemu niliyopo ni salama na napokwenda ni salama zaidi ninapotoka.
Ndio.
Kwa hiyo hivi vitu viwili waga vinanifanya navichanganua kwa muda mrefu. Nipo naweza nikatoka, lakini kwa kiwango ambacho kitanifanya mimi nitoke hapa ni kwamba nisipakumbuke hapa nilipo. Hata nikienda huko nijue kwamba nilipotoka kule palikuwa salama, nilipoenda ni salama zaidi. Kwa hiyo kipo kiwango ambacho mimi nikiletewa nitaridhika na nitatoka, kwa sababu hakuna mtu, kama kweli mtu anania na wewe, najua atanifuata na atahitaji kufanya uhalisia. So uhalisia wa magazeti yale, Kimenya amepewa nyumba, amepewa hivi, ni tofauti na uhalisia wa tunapokutana kufanya ule mkataba.
Afande Salum Kimenya huyo, winga teleza ya Tanzania Prison, upande wa kulia huku simama yeye namba 7, namba 2 yake anasimama Michael Ismail. Hatari tupu hiyo, ligi rejee tuweze kuona burudani hiyo. Tumemsikia Kimenya hapo akizungumza yake, na sasa hebu tukaungane na afande mwingine kutoka Jeshi la Kujenga Taifa JKT, Samuel Kamuntu. Samuel Kamuntu, hebu nawe tuambie, kipi kilianza, ajira kisha ukaingia jeshini ama uliingia jeshini mpira kwa kusaidia kupata ajira?
Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu nimeanzia kwenye mpira nikiwa katika timu ndogo ndogo, baadaye wakaja timu ya JKT na kuweza kunipatia ajira.
Ndio. Okay. Hongera sana. Hebu tuambie una ushauri gani kwa vijana wengine ambao wanahitaji kufika hapo ambako umefika wewe?
Cha kwanza napenda kuhamasisha sana vijana kujituma. Kwanza ni kujituma, ya pili ni nidhamu na kujitambua mwenyewe, kujua unafanya nini. Ukizingatia sasa hivi mpira umekuwa kama yaani mpira umekuwa ndo ajira ambayo mtu unaweza ukajitegemea wewe mwenyewe pamoja na familia yako.
Ndio. Ukiambiwa uchague kubaki hapo JKT ama uende timu nyingine kubwa kabisa, hizi ambazo ni za kiraia, utachagua nini Samuel Kamuntu? Kubaki JKT ama kwenda sehemu nyingine?
Mimi naona nimefika JKT, sina sehemu nyingine ya kwenda.
Kwa nini umefika bana? Wewe bado kijana mdogo na malengo makubwa, kwa nini JKT iwe mwisho wako?
Sawa, ukizingatia kwanza ni sehemu yangu ya kazi ambayo tayari watu wamenipatia ajira.
Ndio.
Kwa hiyo nina kazi kubwa ya kuweza kuwalipa kitu gani ambacho naweza kuwalipa JKT kwa ambacho wamechonifanyia kwa kuniajiri ni bado sijawalipa kile ambacho walinifanyia mimi. Kwa hiyo na deni kubwa sana ya JKT Tanzania.
Umepanga kuwalipa nini kwani?
Ni kujituma uwanjani na kuwapa kile wanachohitaji wao.
Sio kwamba unahofia kwenda kuanza upya sehemu nyingine,
Mfano kama wapi?
timu nyingine ambazo si za taasisi, si za kijeshi?
Hapana, mimi naona hapa za kijeshi, kwa sababu katika jeshini penyewe wana vipengele vyao ambavyo wameviweka. Pia sema kwamba ina maana utaacha kazi uende sehemu nyingine. Kwangu mimi binafsi naona da siwezi kuacha kazi ambayo ninayo uende kazi kwenye timu nyingine ambayo ya kiraia.
Okay. Hebu tuambie Kamuntu, ni changamoto gani unaipata kufanya kazi kwa maana ya kuwa mwanajeshi, lakini wakati huo unapaswa kushiriki michezo?
Changamoto kwenye sehemu yoyote kuna changamoto.
Ni kweli?
Huwezi kukosa changamoto. Kwa sababu ukiangalia kwetu kuna changamoto nyingi sana. Ukiangalia vijana ambao tupo nao ni wengi kwenye timu yetu, wengi wanahitaji kufanya vizuri. Kwa hiyo ni mojawapo ya changamoto, na mwenyewe inabidi ujitume, vijana waige kutoka kwako. Kwa hiyo changamoto ni nyingi. Na ukizingatia unakuta timu iko katika hali mbaya, inabidi mfanye nini, inabidi ujitume. Unakuta sometimes anakutegemea wewe, ndio inabidi uwe msaada kufanya kile kitu ambacho kinaweza kuwasaidia wenzako, mkapush mkawa pamoja kwa kusaidia timu yenu.
Yes, Samuel Kamuntu huyo na yeye akielezea namna hiyo. Jesse Mukami, tumemsikia Salum Kimenya pamoja na Samuel Kamuntu. Ukisikiliza wawili hawa ni kama wameridhika hivi na kuzitumikia timu zao za taasisi.
Yeah, na kikubwa ni hasa Salum aliongelea sana kuhusu security.
Yes.
Kwamba pale kuna uhakika kwamba chochote kifanyikacho yeye hela yake ipo.
Ipo.
Tofauti na kwenda kwenye
Na alitoa mfano, aliniambia kipindi hiki cha corona uliza timu nyingine mambo ya maisha yakoje huko.
Yeah, that makes sense. Hiyo it makes sense kabisa. Lakini na actually so it makes sense, na kuna proof moja nilipata kithibitisho yani. Kwa sababu tatizo Tanzania hapa tufanyi nini research, utafiti wa kuzitengenezea takwimu vitu vinavyoendelea kwenye sekta ya michezo. That's the only problem. Lakini ukisikiliza, ukifuatilia nje, nilikutana na report moja wanasema asilimia 37, maana yake kama watu wanne, karibia watu wanne katika kila watu 10 wanahusika kwenye sekta ya michezo rasmi ni watu kutoka umri wa miaka 15 mpaka 29.
Okay.
Baada ya hapo, maana yake ikishafika kipindi cha uzee, maisha yanabidi utafute kinamna kingine kwenda kupatia ugali wako, unless labda uende sasa kwenye utawala. Kwa hiyo watu wanne katika watu 10 almost asilimia 40. Kwa hiyo inakujulisha, unamuelewa sasa mantiki yako kwamba bana, kwa huku najihakikishia hata tu nikitoka hapa baada ya miaka kadhaa, acha tu kuumia. Umri ukifika, nimezeeka, bado nitaendelea kupata kipato, tofauti na mtu mwingine huku. The other side, lakini mtu yote ambaye anachukua risk ana nafasi pia kupata, tunasema thawabu kubwa, reward kubwa. Ndio hao kwamba mwingine anaweza akatoka hapa akasema bana, mimi sitaki kupata paka miaka 50 sijui hela ndogo ndogo. Na acha nitoke, nikitoka mimi na kuna uwezekano nitapata mshindo mkubwa kwa mkupuo.
Mkubwa.
Kwa hiyo again yeye ameamua kuchagua usalama, unamuelewa. Unamuelewa, ila pia kwa wengine ambao wameamua kuenda kwenye hizi timu nyingine, wenyewe pia atakwambia ningeenda kufanya kazi huko, hela ninayopata huku ingenichukua sijui miaka mingapi kuipata. Umeona, yani kukupa hapa miaka michache afu nikitoka hapo naweza nikafanya mambo yangu mengine nika generate money.
Mengine.
Kwa hiyo unawaelewa, lakini ni issue ambayo ni unasema yani michezo in general ina nafasi kubwa kubwa sana kwenye kugenerate hizo ajira. At least pia kwenye mpira wa Tanzania nimeona VPL wameweka sheria kwamba bodi ya ligi mtu lazima uwe na timu, mchezaji yoyote kwenye timu za ligi lazima apewe mkataba.
Yes.
Na akipata mkataba automatically anaingia kwenye urasmi, ajira rasmi.
Rasmi.
Kwa hiyo at least imepambana kwenye sehemu, kwenye mpira, kwenye mpira actually, mchezo wa mpira kujaribu kurasimisha hizi ajira. Sasa hizo kwenye kipindi cha corona kama timu sio tu Tanzania, tumeona sehemu nyingi duniani timu zinasumbuka kulipa. Kwenye sehemu michezo mingine ndo hapo bado shughuli ipo. Ingawa tukisikiza watu wa riadha unaambiwa kuna watu kumbe eti Arusha huko wanaishi kwa riadha, which ambao sasa kuna shtuka. Anaambiwa kuna watu wa timu wachezaji wa wanariadha wengine wanaalikwa kwenye mashindano Kenya wapi, wanalipwa dola 2500, dola 3000, hadi dola 10,000 wengine. Na tiketi za ndege wanapewa kwenda na kurudi.
Yes.
Ndio ikazua mjadala ambao unalalamikiwa kwamba wakija kwenye kufanyia kazi taifa inaonekana wanalegea. Kwa hiyo ajira zipo kwenye michezo, yet kupata takwimu halisi kwamba ni watu wangapi wamenufaika moja kwa moja, ndo hapo bado inakuwa shida.
Okay. Wamenufaika.
Kuna wanasema nini? Under representation. Inawezekana kwamba uwasilishwaji wa idadi ni ndogo kuliko jinsi ilivyo.
Haya, na sasa hebu tukamsikilize. Tumezungumza na Alphonse Felix Simbu, mwanariadha huyu alianza tu kukimbia mwenyewe akiwa kwao Singida, baadaye kupitia riadha akapata ajira kwenye Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Hebu tuambie Felix Simbu, ulianzaje kuwa tu mwanariadha wa kawaida hatimaye ukawa ofisa wa jeshi kupitia riadha?
Ni kweli nilikuwa mwanariadha wa kawaida, alafu baadaye nikaingia jeshini. Hii ni kwa sababu ya kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali,
Ndio.
mashindano ya ndani ya nchi, baadaye nikaanza kuwakilisha taifa katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Ndio baadaye sasa nikapata nafasi ya kujiunga na JKT na hatimaye nikaja kuajiriwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Okay. Sawa, hujawahi kuhisi kubanwa hivi kuwa chini ya JKT? Maana kuna muda mwingine kuna mashindano yanafanyika, labda ungependa kushiriki lakini unajikuta umekosa ruhusa ama umeenda kozi. Hujawahi kuhisi kubanwa chini ya JKT?
Kusema kweli Katika kushiriki kwangu mashindano mbalimbali sijawahi kupata changamoto ya kutokwenda kabisa. Kwa sababu tunaambiwa tutoe taarifa mapema kabla ya mashindano.
Ndio.
Kwa mimi huwa nazingatia huo utaratibu wa kutoa taarifa mapema kabla ya mashindano.
Sawa, na unapata wapi ama unapata vipi muda wa kushiriki mazoezi, kufanya mazoezi kwa ajili ya kazi yako nyingine hiyo ya riadha? Maana nafahamu kuna mazoezi yale ya kijeshi. Je, mazoezi ya kiriadha unashiriki vipi?
Katika kufanya mazoezi unajua kuna utaratibu kwamba kuna utaratibu umewekwa kwamba kipindi cha mashindano lazima watu wajiandae na wanakuwa free kabisa kufanya mashindano, kufanya mazoezi. Kwa hiyo utaratibu umeshawekwa tayari kwamba kipindi cha mashindano watu watafanya mazoezi kama kawaida, waendelee kujiandaa.
Sawa, nini ushauri kwa vijana wengine walau na wenyewe wafanikiwe kupitia njia ambazo nyinyi mmepita?
Ushauri wangu kwa vijana, mimi napenda kuwashauri vijana kwamba waongeze juhudi tu katika kwa kila kitu ambacho mtu anakifanya. Unajua kila jambo lazima ufanye juhudi ndio uweze kuonekana. Kama sisi tuliweza kufanya juhudi na kuonekana na kupata ajira, hata wao mtu yoyote yule akifanya juhudi anaweza kaonekana na kupata nafasi fulani ambayo anatamani kupata.
Unadhani isingekuwa riadha, Alphonse Felix Simbu, ungepata ajira JKT?
Yani kweli kama sio riadha nadhani ingekuwa mimi kupata nafasi kuingia katika jeshi, kwa sababu mimi nimeingia kwa sifa ya riadha. Kitu cha kwanza kabisa ni sifa ya riadha. Kama nasema sifa ya kwanza ni kuwa Mtanzania, lakini kubwa kilichonibeba ni kukimbia.
Felix naye akieleza namna ambavyo michezo imenufaisha na kupata ajira jeshini. Na sasa hebu tuungane na mwana masumbwi ambaye pia kupitia mchezo wa masumbwi hatimaye na yeye akapata ulaji kwenye jeshi, si mwingine ni Suleiman Kidunda. Kidunda, hebu tueleze, ulianza kupigana pigana tu mtaani na hatimaye ukala maisha jeshini.
Mimi bwana, kwanza cha kwanza napenda kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nakumbuka nilianza ngumi nikiwa bado kijana mdogo kabisa. Na baada ya hapo nikawa nacheza mbili na mtaani hivi katika timu ndogo ndogo. Nakumbuka mpaka nilipofikia mnamo mwaka 2002 nikapata chance ya kuchezea timu moja inaitwa Mpitimbi. Sasa ile timu ndo ilinitangaza sana mimi, nilipata jina ndo mpaka pale ilipofikia kwamba jeshi wakaniona, na bahati nzuri nikachukuliwa nikaajiriwa jeshini mpaka sasa hivi natumikia timu yangu ya jeshi ya Ngome.
Ni changamoto gani unaipata Kidunda, kufanya kazi rasmi wakati huo unatakiwa kwenda ama kushiriki michezo?
Hapo mimi kama kwa sasa hivi nakuwa sina changamoto kwa sababu mimi kama mimi natumika katika timu yangu ya Ngome, na kama ukiwa katika mashindano hivi viongozi wangu wanajua na natoa muda wa kujiandaa na kushiriki mashindano.
Nini ushauri kwa wachezaji wengine wapite njia kama yako Selemani Kidunda?
Kwanza mimi nasema kwamba sasa hivi mtu ajue kwamba mchezo, yani mchezo kwamba ni kazi.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia asilimia nyingi sana sasa hivi kuna timu za jeshi za mpira, kuna jeshi na netball, kuna. Kwa hiyo mimi nasema vijana wadogo kwanza wasikurupuke wakaanza katika michezo yao kupotelea labda kutafuta hivi, baadaye wanakuwa wanafanikiwa. Mimi kwa mtu atulie, ajiendeleze, anaweza akachukuliwa katika timu ya jeshi akatumikia na akawa mfanyakazi mzuri, kwa sababu kama ukiangalia kuna wachezaji wengi tu Mpira wako jeshini na wanacheza vizuri kabisa na wanafanya kazi.
Sawa. Jeshini hawaruhusu mabondia wao kushiriki ngumi za kulipwa. Haujawahi kufikiria siku moja Kidunda na ubora wako ukashiriki ngumi za kulipwa, yani ukaachana na jeshi ukajitosa kwenye ngumi za kulipwa kama ambavyo alifanya hivyo Rashid Matumla?
Mimi kwanza sasa hivi nashukuru katika, kwa sababu mimi sasa hivi nipo katika professional. Na unajua ilikokuwa tofauti na zamani professional. Professional zamani kwa anatakiwa acheze mtu ambaye kwamba sio askari. Lakini sasa hivi mfumo wa ngumi umebadilika. Kubadilika kama sasa hivi tunavyosikia na mimi nacheza professional, na kuna maaskari wengi sana nchi za jirani, kuna Kenya, Uganda, wanacheza professional. Kwa hiyo sasa hivi hata katika system za ngumi ibadilishwe kwamba yaani unapofikia kipindi mchezaji unatakiwa kucheza professional. Sasa naona hii kama imetokea kwangu mimi, kwa sababu mimi nimeshiriki mashindano mengi sana ya vijana na katika historia kwamba katika ngumi za amateur inatakiwa mchezo ukishafika mpaka wanacheza Olympic, hapo ndo kikomo cha ngumi za ridhaa. Kwa hiyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, niandikiwa barua kutoka chama cha ngumi cha ridhaa na cha kulipwa, nikapelekewa kazini na kazini nikapewa ruhusa nicheze professional. Lakini pale inapotokea mashindano ya amateur nacheza kama kawaida.
Kwa hiyo Kidunda, sasa hivi una ruksa ya kupambana mtaani kama maprofessional wengine ambavyo wanafanya.
Kwa sababu mpaka sasa hivi na mechi mbili ambazo nishacheza hapa hapa Tanzania, na bahati mbaya kabla ya kuanza hii tatizo la corona ilitakiwa nicheze hapa na South Africa hapa hapa Tanzania, lakini sasa bahati mbaya hili janga lilotokea la corona, ona ndo pale nilipokosa kucheza shindano la professional na mgeni kutoka nje hapa Tanzania.
Selemani Kidunda huyo na yeye akichangia mada yetu ya leo, ambapo naye pia ni mnufaika wa ajira kupitia sekta ya michezo. Chidi, tumemsikia Rashidi, Chidi.
Umenikosea. Mimi Rashidi. Hapana. Haiwezekani.
Tusitumie nguvu kubwa.
Kwa sababu wewe kwenye usafiri wako wewe unajaza, mimi naongeza.
Sawa. Tumemsikia Kidunda, tumemsikia pia na Felix Simbu namna ambavyo wamenufaika na michezo yao. Kidunda alikuwa boxer mtaani, jeshi likamwona likamchukua. Simbu alikadhalika riadha, jeshi likamwona likamchukua. Jeshi linatafuta nini kwa watu hawa ambao wana vipaji?
Jeshi kama namna ambavyo linaitwa Jeshi la Kujenga Taifa, maana yake linajumuisha raia wote ambao wana sifa ya kuweza kujiunga na jeshi, sio?
Ndio.
Na bahati nzuri jeshi limekuwa lina categories mbalimbali. Kuna mainjinia, kuna watu tofauti tofauti. Kwa hiyo jeshi linakuwa linahitaji vijana kutokana na mahitaji ya eneo sahihi ambao wao wanalihitaji kuweza kulisukuma gurudumu la nchi liweze kufika mahala sahihi, sio?
Ndio.
Kwa hiyo huwezi kuwa na question, huwezi kuwa na doubt kuhusiana na jeshi namna kuweza ambavyo wanakusanya vijana kutoka katika maeneo tofauti tofauti, au sio?
Ndio.
Lakini ukiangalia namna ambavyo wameeleza Kimenya na Kamuntu, kuna kitu mimi kina ni click, ni tofauti na namna ambavyo mimi nawaza, na wako sahihi namna ambavyo wao wamejaribu kuwaza.
Wameona.
Yes. Sisi kwenye sekta ya football, sisi tupo kwenye semi professional. Maana yake hatujafikia sisi level ya mpira wetu kuitwa ni professional league, au sio?
Professional kamili ile.
Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake tumetoka kwenye mpira wa ridhaa, tunapiga hatua kuelekea mahala ambapo tunaelekea, sio? Hii inawapa zaidi kufikiri, kwa maana wamekuwa na mifano ambayo wameona. Utakumbuka marehemu Geoffrey Boni. Yes, alikuwa jeshi, akatoka, akanuliwa, akaenda Yanga. Baadaye alichukua hela nyingi, hela ambayo yeye mwenyewe alikiri kwamba bana, hii hela singeipata kwenye maisha yangu. Afu end of the day Tuliona namna ambavyo alitaabika, Watanzania ikabidi wajumuike kuweza kumchangia, sio?
Ndio.
Kwa maisha ya baadaye. Hali kadhalika Mwinyi Kazimoto alikuwa huko akaondoka kwa hela nyingi. End of the day leo karejea tena mahala ambapo alipo, sio? Kwa hiyo wanakosa mtu sahihi wa kumtolea mfano kwamba nikitoka inawezekana nikaenda nikafanikiwa.
Yeah.
Lakini hawa waliotoka walikuwa na uwezo kuliko sisi, lakini hawajafanikiwa. Maana yake wanapoenda kuzunguka yes, Benja, yes.
Wakina Ivo Mapunda wote hawa, wakina Benjamin Haule.
Maana yake wanapoelekea sio mahala salama, na pamekuwa sio mahala salama kwa sababu hiyo, kwa maana ya mpira wetu sisi haujarasimishwa kuwa ni moja kati ya ligi ambayo ina malipo makubwa.
Yeah.
Kwa hiyo unalazimika kuwa na ajira mbili kwenye ajira moja. Kwa sababu leo hii TFF wanasisitiza kuwa na wachezaji rasmi, maana kuwa na mikataba.
Yeah.
Maana hilo ni jambo moja, na kuwa na mkataba kwenye taasisi nyingine ni jambo la pili.
Yeah.
Kuwa na mikataba kwenye taasisi mbili ni tatizo.
Jambo
Umeelewa? Maana yake ni nini kinatokea? Kwa nini mambo yanaendelea? Yanaendelea kwa sababu kile ambacho anakitumikia kwa muda mfupi bado hakijalipa kwa moja kwa moja. Maana yake leo hii huwezi kuzungumza professional league, kuna mtu anafanya kazi kwenye maeneo tofauti tofauti, ndio maana ilikuwa rahisi kina Mo Salah kuweza kujiengua na jeshi kuelekea kwenye maeneo mengine.
Tumeona Simbu, tumemwona na Kidunda. Tuje hapa kwa Simbu kwenye riadha. Kuna ulazima mwanariadha akajiunga na jeshi kwa sababu wanariadha wana uwezo wa kupata hela kupitia mbio mbalimbali za kimataifa.
Kama tulivyokuwa tunasema kwamba kuna wanariadha, na yeye mwenyewe actually amesema kwamba jeshi lilimwita nadhani baada ya kuanza kwenda mbio za kimataifa, maana yake alikuwa anaanza kupiga hatua mwenyewe.
Yeah.
Kwa again ndio ile kukimbilia security boss, kwamba mtu anaona mi usalama nijipate sehemu ambayo najihakikishia mwendelezo wa whether ni kipato hata baada ya uwezo wangu kukimbia riadha utakapoisha. Kwa hiyo unless jeshi waanzishe polisi nyingine, nadhani hiyo tutakuwa tunaona watu watakuwa wanaendelea kulichagua option hiyo badala ya kufanya vitu wenyewe.
Haya bana, tunafikia tamati ya Mshikemshike Viwanjani kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Ahmed Ally, mwenzangu ni Rashid Khamis ama Chidi, ingawa hataki kuitwa hivyo lakini ni hivyo kwa sababu ni muhuni muhuni, pamoja na Jesse Mukami. Bana wazee, asante sana na usikuni mwema.
Bana naye pia.
Asante.